Kwa siku ya nne sasa, naibu wa rais Daktari William Ruto na baadhi ya viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza wameendeleza ziara yao nchini Marekani. Ruto katika hotuba yake ameendelea kusisitiza hoja ya umoja wa Wakenya na demokrasia miongoni mwa Wakenya, hususan msimu huu wa serikali ya mpwito.
From the position I sit, I want to assure all our friends that Kenya shall continue to be a free country, a democratic country, a peaceful country. And before and after the elections, that will continue to be the case. We are all determined to make sure that this election is not about what is in it for leaders only. It's going to be about what is in it for the people of Kenya.
Kwa mujibu wa naibu wa rais Daktari William Ruto, kumekuwepo na njama za kuhitilafiana na demokrasia ya Wakenya, kudhalilisha uhuru wa bunge la kitaifa na mahakama kuu. Ruto akiahidi kuwa watatua maeneo yote humu nchini wakiwa na ari ya kuwaleta Wakenya wote pamoja.
Many of our friends know that there have been attempts at trying to reverse the gains we've made as a nation. There have been attempts to try and bring back an imperial presidency, to try and bring back an unaccountable executive, and to try and undermine the independence of the judiciary and the independence of the oversight role of parliament. It is against that background that many people in Kenya and many friends of Kenya will be watching this election very keenly.
Kwingineko, Ruto ameendeleza kushabikia mfumo wake wa bottom up, akiahidi kufufua viwanda, kuboresha kilimo, kutengeneza nafasi za ajira kwa vijana. Aidha, Ruto amesisitiza kuwa serikali yake itaangazia kutunga sheria itakayowalinda wafanyabiashara wadogo wadogo na kutenga mgao kutoka kwa hazina ya serikali kuu ili kuwa kama kiinua mgongo cha Wakenya.
The plan we have, and it's a plan around taking Kenya from where we are today to the next level. And our plan, we've dubbed it the bottom-up economic plan that involves investments that would create jobs. And we are very clear these are targeted investments to create jobs and opportunity for young people. The second item is investments in agriculture, value addition, agro-processing, value addition, not just to create jobs, additional jobs, but to put money in the majority of people at the bottom of the pyramid.
Kufikia sasa, Ruto amepata nafasi ya kuhutubia vikao mbalimbali usiku wa kuamkia tarehe 3 akikutana na naibu katibu msaidizi wa Afrika Molly Phee.